Mbunge wa Singida Kaskazini kupitia CCM Lazaro Nyalandu ametangaza kujivua ubunge wa jimbo hilo. Amemwandikia spika wa bunge barua. Amesema CCM imepoteza uelekeo na kuomba wanachama wa Chadema kama wataona inafaa wamkaribishe. Katika taarifa aliyoitoa kwa vyombo vya habari, vile vile kuichapisha katika akaunti yake ya Instagram, Lazaro Nyalandu ameandika: "Nimeamua kujiuzulu nafasi yangu ya ujumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na nafasi zote za uongozi ndani ya chama kuanzia leo Oktoba 30, 2017. Hali kadhalika asubuhi ya leo nimemwandikia spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai barua ya kujiuzulu nafasi yangu ya ubunge wa jimbo la Singida Kaskazini kupitia tiketi ya CCM, nafasi ambayo nimeitumikia kwa vipindi vinne mfululizo tangu nilipochaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2000 hadi sasa. Aidha, nimechukua uamuzi huo kutokana na kutoridhishwa kwangu na mwenendo wa hali ya kisiasa nchini, ikiwa ni pamoja na ukiukwaji wa haki za binadamu, ongezeko la vitendo vya dhuluma wanaofanyiwa baadhi ya Watanzania wenzetu na kutokuwako kwa mipaka ya wazi ya mihimili ya kidola, yaani serikali, bunge na mahakama, kunakofanya utendaji wa kibunge wa kutunga sheria na kuisimamia serikali kutokuwa na uhuru ulioainishwa na kuwekwa bayana kikatiba. Vilevile naamini kwamba bila Tanzania kupata katiba mpya hakuna namna yoyote ya kufanya mihimili ya dola isingiliane na kuwako kwa ukomo wa wazi na kujitegemea kwa dhahiri kwa mihimili ya serikali, bunge na mahakama, ambayo ndiyo chimbuko la uongozi bora wa nchi, na kuonyesha wazi kuwa madaraka yote yanatoka kwa wananchi wenyewe na kwamba serikali ni ya watu kwa ajili ya watu. Mimi naondoka na kukiama Chama cha Mapinduzi CCM nikiwa nimekitumikia kuanzia ngazi ya uwenyekiti wa UVCCM mkoa, ujumbe wa kamati za siasa wilaya na mkoa, ujumbe wa kamati ya wabunge wote wa CCM na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa, kwani nimejiridhisha kuwa kwa mwenendo wa hali ya kisiasa, kiongozi na kiuchumi uliopo Tanzania sasa, CCM imepoteza mwelekeo wake wa kuisimamia serikali kama ilivyokuwa hapo awali. Aidha, naamini kuwa kama ilivyotokea kwa mihimili ya bunge na mahakama kutokuwa na uhuru kamili bila kuingiliwa kiutendaji kwa namna moja au nyingine, CCM nayo imekuwa chini ya miguu ya dola badala ya chama kushika hatamu na kuikosoa serikali inapobidi, kama yalivyokuwa maono ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo basi, kwa dhamira yangu na kwa uamuzi wangu mwenyewe, nikiwa na haki ya kikatiba, natangaza kukiama Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo, hakikisha kwamba umebofya kitufe cha subscribe kwenye chaneli yangu ya YouTube.